Kwa majina naitwa Regina Aaron, natokea zoni ya Kibaha.
Ndio.
Ni mtoto wa madhabahu hii. Mimi namshukuru Mungu toka nilivyoumwa kansa, Mungu alivyoniponya. Nimetimiza miaka 3 sasa.
Ulikuwa na kansa ya nini?
Nilikuwa na kansa ya shingo la kizazi.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Anasema miaka 3 iliyopita
She said 3 years back
aliletwa hapa akiwa na kansa ya shingo ya kizazi.
she was brought here with the case of a cervical cancer and Jesus healed her.
Na Yesu akamponya. Sasa ni miaka 3 tangu Yesu akuponye.
Ni miaka 3 sasa.
It's now 3 years.
Namshukuru Mungu kwa kweli na afya njema.
Wow.
Na nipo kwenye madhabahu. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Asante baba, asante mama.
Amen. Yaani hiyo ndio imekuleta tu.
Ndio baba.
Nataka ujifunze kitu.
I want to learn something here.
Huyu mama ameponywa kansa ya shingo ya kizazi miaka 3 iliyopita.
This woman was healed of cervical cancer 3 years back.
Leo anakuja kusimama hapa baada ya miaka 3.
Today she comes here to stand 3 years after.
Si tendo kubwa sana hilo la imani?
Amen.
Jamani, si tendo kubwa sana la imani?
Amen.
Imani yako ni kubwa, imenishangaza.
Amina baba.
Your faith is great and it surprises me.
Kwani unafikiri ni watu wangapi Yesu aliwaponya na hawakurudi?
How many people Jesus healed and never came back?
Ama wengine walipoponywa baada ya miezi 6, mwaka, wakasahau,
Some of them, after they were healed, they forgot.
wakaendelea na mambo yao huko walipotoka.
They continued with their lives where they came from.
Sasa unaweza kuwa unamshangaa, yamkini wewe umekuja hapa leo unataka uponyaji wako urudi ulipotoka.
You might be surprised here, but you want to have your healing where you're coming from.
Mami, imani yako ni kubwa sana.
Amina.
Piga magoti hapa nimshukuru Mungu kwa
Your faith is great.
Amen.
ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, baada ya miaka 3 amerudi hapa kukupa utukufu. Ninaomba ushuhuda wake ubaki kuwa wa kudumu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi yako.